Hello, hello people, Mercy Junne hapa kama kawaida. Guys, I'm not happy but just okay. Wacha daktari aongee. Ameniita na nikaitika na nikaitikia mwisho. Sasa tusikie anasema aje.
Junne, Upo hali gani?
Yeah, daktari. Kwa mzima.
Wala naona kwamba mambo sio sawa. Kuna tatizo ambalo limetokea, ila makosa sio upande wako. Ni vile kwamba kuna wakati nilikueleza kwamba unapigwa vita na wale wanaokupiga vita wengine wapo ndani tu, ila kwa kuwa niliona mambo yanaendelea tu vyema, kila kitu kipo sawa, nikayawacha tu yaendelee. Ila nilipoona kwamba inazidi, imebidi nije. Na wala mwanzo pia una makosa Junne, kwa kuwa nilikueleza wakati wote ule kabla uende popote nifahamishe tu, na wala nikakuachia uteo akawa anafanya mambo yale. Ila sasa tunavyozungumza, kazi ambayo uteo alikuwa afanye nawe ameikamilisha.
Maanisha je daktari?
Na kwa maana hii inamaanisha kwamba uteo anaenda kufanya kazi kwingine.
We? Mbona?
Wala ni masuala ya nyakati tu Junne. Na nilipoona kwamba inastahili vile lifanyike, ilibidi lifanyike tu, hata kama nilikuwa mbali.
Unajua daktari, tu nimeshangaa, nimeona video ika stop once na ukanipigia simu. Sijui ndio ulistopisha, like sikuelewa. Fans by the way, mimi sijatoa video.
Wala Niliona kuna makosa.
ikistop mara moja.
Maana kuna mtu pale ambaye alikucheza, wafahamu kuchezwa. Ulidanganywa kwamba njoo unichukue, mimi nimetoka majuu. Ilikuwa uongo Junne. Ulimwamini.
So Ray hajatoka majuu?
Hakuna majuu aliyotoka, amekuwa humu humu tu, papara papara tu, fyaka ovyo tu, tegere. Ilikuwa ni njama ya kukuangamiza ili uonekane kuwa muongo, maana wewe hungelijua. Yeye akakueleza kwamba uje umchukue, ana mtu wake anamtegea.
Niyo mtu wake ni mtu wake ama pia alichezwa?
Vyote ni vya uongo, mlichezwa wengi. Alikuwa anatengeza kitu cha kukitumia kueleza watu kwamba mnaona hii, hawa ni waongo, yeye ndiye muongo. Na wala pale ambapo ulikosea, nilikueleza kwamba ulikosa kiasi, haukunieleza ulipomwendea. Alikupigia simu, ila kwa kuwa nilikuwa mbali, ukaondoka tu moja kwa moja ukaenda, na hapo ndipo tatizo lilitokea. Maana mtu yule amekuwepo tu, amekuwa na matatizo yake hivi majuzi, hata mwezi haujaisha, ila akasaidika kwingine, akaonelea kwamba aje akujaribu.
Sikujua.
Na wala nilishawahi kuahidi kwamba yeyote atakayejaribu kuleta vita nitamkuta na nitamkung'uta. Na ndipo wewe ulipokamilishana na video ukaiposti. Mimi nilikuwa katika pilika pilika zangu tu za hapa na pale za kazi, unaelewa Junne. Na wala nikaona kwenye mtambo wangu makosa inafanyika na italeta shida, nikaipea amri ya moja kwa moja isioneshwe popote katika mtandao wowote, maana ni mchezo. Ulikuwa unajaribu kupigwa ili uonekane kuwa unafanya vitu vibaya, wala mpango wao umefeli. Na wala Junne, baada ya hapa hapa tunapozungumza, unaenda kwenye poti.
Poti.
Unaenda kwenye poti, airport.
Sahi.
Sasa hivi kutoka sehemu hii napoendelea kazini, sio vile Wapo watu pale, maajabu.
Unataka kunisafirisha? Daktari. Daktari, sikuelewi.
Maajabu, wewe tegea tu, tukikamilisha hapa utapokea simu. Yupo mtu anayekutegea, anataka umangalilie masuala yake, aone kama kweli ipo au haipo. Hilo nimelithibitisha mwenyewe na nimeona lipo sawa.
So unamaanisha kuna kazi nyingine iko airport nenda kufanya?
Kazi ipo kwenye poti sasa hivi, na wala kabla uende Junne, nataka nikupe jambo dogo, usishtuke, ila mimi nipo nawe kila wakati. Lolote likihitajika kama ile la leo, licha ya kuwa nilikuwa nimekuachia uteo, ila nilipoliona mwenyewe nilikuja bila kusita. Nitakupa mtu mwingine atakusaidia kwa masuala haya ya kufuatilia kazi hizi.
Mtu mwingine kama Uteo ama?
Ndio, kama Uteo tu, kwa kuwa Uteo sasa hivi yupo kwingine.
Mbona umeamua kumtoa kwangu daktari? Wale fans wanampenda.
Wala naelewa kwamba wanampenda na amekuwa akiwafanyia kazi, ila ni katika masuala ya kazi hii hii ninapoonyeshwa kwamba mtu huyu aende sehemu nyingine, hilo nitalifanikisha bila kuchelewa, na ndio sababu nikamuondoa, ila sikuachi bure, mwenyewe nipo kuangalia yote ya nje. Nakupa mtu mwingine awe kwa ukaribu zaidi, anaitwa Daktari Nyota.
Huyo ni mwingine tena.
Huyo ni mwingine nakupa mimi
Hapo atakuwa mzuri kama Uteo.
kama alivyokuwa Uteo. Wala Junne, unafahamu mambo yangu,
Lakini nakuamini daktari.
siwezi nikakuacha na mtu ambaye hatokusaidia kufanya kazi ambayo ninajua vyema inahitaji usaidizi.
Kabisa.
Na wala kwa kazi nzuri ambayo unafanya kila wakati, pongezi zako zipo Junne, endelea kutenda wema. Kila wakati huwa nasema kila kitu kilitengezwa na maana yake.
Kabisa.
Ukiangalia katika kitabu cha Methali 16:3 utaelewa nachokueleza.
Taangalia 16:3.
16:3. Kila kitu kiliumbwa na sababu yake. Na vile vile hata wahuni, wachawi pia waliumbwa kwa siku yao itafika. Na wala cha umuhimu ni kwamba usijewahi kata tamaa. Endelea Junne, endelea. Mimi nipo hapa, chochote kitakachofanyika nitahakikisha kwamba nakinyoosha.
Sawa daktari.
Wanaokupiga vita watapatana nami, nipo na nyota ambaye nakuachia, natumai mtafanya kazi vyema. Ila wakati wowote ikihitajika nije, sitaitwa, nitakuja mwenyewe, utaniona tu. Lipo sawa hilo Junne?
Sawa daktari.
Naona kwamba lilikuvunja moyo wakati video ilitoka.
Niona tu imetoka but
Maswala yangu hayo.
lakini nakushukuru, asanti.
Wala siwezi kuona jambo likiharibika na nikaliwacha tu. Lazima ningechukua hatua ya haraka. Na wala unaelewa kwamba wakati mwingi ninapochukua hatua kama zile za kuondoa mpaka video, inakuwa ni kwamba ni lazima. Halihitaji mazungumzo eti ukipata muda angalia, hapana. Na kwa uwezo alionipa Mungu nitazidi kutenda wema kila wakati. Kwa hilo Junne, tunapokamilisha, nimekueleza kwamba kazi ipo na hili ni kubwa kiasi. Utavuta pumzi nje ndani, 3, 2, 1.
Mpaka kwenye poti. Endelea kutenda kazi ili Juni, na wala nimesha ipa baraka.
Asante.
Kazi itakuwa rahisi, licha ya kuwa itakuwa na ugumu, itakuwa rahisi. Na kama ambavyo nimekueleza, ukihitaji lolote nipo.
Sawa daktari.
Uteo yupo kwingine, anaendelea na kazi. Nakupa nyota, fanya kazi naye.
Sawa daktari.
Endapo nyota atakosa kupeana nyota, nieleze tu, wala nitajionea mwenyewe. Kwa hilo natazamia kuona tu kazi ikiendelea, na kwa wote ambao ni wafuasi na wapenzi wa Juni, mimi mwenyewe kama Diti na wapeni pole kwa kuwa mtu alileta mkanganyiko ili awakoroge, na wala mkorogo huo unarejea kwa wenyewe. Korokotamantelele.
Sawa daktari.
Nimekamilisha Juni.
Daktari, nakushukuru sana. And fans poleni. Hope mmesikia vile video itolewa na daktari na alitoa kwa sababu zenye amewaambia mwenyewe. Amenisaidia hata mimi. Tunaambia ni pole, mimi sikuwa najua, na pia pole daktari. Siku nini, sikukuhusisha, like sikuambia like naenda.
Ndio.
Nilienda tu na uzaliambia ameshuka ashafika. So unaona nikaona nitoke mbio. Niende nimsaidie huko vile si ufanya, but kumbe nilikuwa nakosea.
Ndio, wala nimesha kusamehe Juni kwa kuwa ulifanya kwa wema, ila muhusika ndiye aliifanya kwa baya, na wala hawawezi kufanikiwa kuweka chini.
Naomba msamaha.
Utaendelea, nyota lako litazidi kung'aa, na sasa hivi nimekupa nyota lingine.
Asante.
Utaendelea kupaa juu juu. Wanaojaribu lazima wafeli.
Kabisa.
Ndio, kwa hilo kamilisha Juni. Naelekea sehemu ile ambayo nilikuwa naelekea.
Sawa.
Endelea moja kwa moja mpaka kwenye poti.
Sawa daktari.
Watazamaji wanakutegea.
Asante.
Kurukutamantelele.
So guys, sina cha kuongeza, sina cha kutoa. Nishapewa kazi ingine, ni sawa, tutazikata. Though I'm tired na nilikuwa stressful, but just okay. So guys, tuandamaneni na mimi hadi airport. Niende niwapatie, tuone vile kutaenda. Si ndio? Let me hope for kina amesema ni makubwa ni mazito. Ni sawa tu. Ajua wako watanisaidia. Acha tuende sasa. Nawapenda sana and msubscribe, mlike na mcomment. Bye.